Tazama taarifa za yanayojiri, karibu katika sehemu ya pili ambapo wakulima kaunti ya Siaya wamehimizwa kutilia maanani siku ya chakula ulimwenguni, kwani ndiyo siku ambayo hutumiwa kudadisi mchango wa jamii katika utoshelezaji wa chakula na lishe bora. Waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Sylvester Okoth pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika kaunti hiyo Frederick Omoro walisema sekta ya kilimo ya Siaya ina nafasi nzuri ya kufanya vyema iwapo itatengewa fedha za kutosha kwenye bajeti.
So the purpose of celebrating this day is to take stock of what we've done as communities and as nations and as counties on matters food and nutrition security.
As a county assembly, we are looking forward to making sure that we enhance the budget in agriculture so that during the time of procurement in terms of subsidies, that is seeds, fertilizers, and even tractors, we'll be able to meet our targets.
We also have a Prosilience project that is linked to the soil protection and rehabilitation program that we started here in Siaya. And as a result of our program, we have also supported the national government in developing a soil management policy. And in Kakamega, we started a soil land lease policy that we started and which we hope will be rolled out in other countries, because the basis of production is